Baba yangu, karibu. Ninakuomba uketi chini. Jehova, ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Baba yangu, wacha ukafurike katika ukumbi, Mungu wa Israeli. Ninakutukuza, ninakuinua kwa ajili ya asubuhi ya leo Bwana. Baba yangu, wacha mchungaji akapunguke na wewe ukiongezeka. Ninakemea kila nguvu zote za ibilisi katika ukumbi huu. Chochote kile kinaweza kuwa katika anga yetu, ninakisambaratisha katika jina la Yesu. Mfalme wa ibilisi, hauna mamlaka juu yetu, kwa sababu Bwana ulishuka na ukashuka na ukashuka na umeshuka katika kisima. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, na nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya! Jamani, shangwe hizo hata hazifukuzi mende. Si upige shangwe nzuri angaa, hata kama mende ziko kwako, viroboto na nini, vikasikia vikiwa hapa na vitokelezee huko. Bwana asifiwe sana. Simama vizuri sasa, simama. Hata ile shangwe haikutosha, hata haikunywa maji. Haleluya! Nataka ushangilie vizuri ya kwamba chochote kile ambacho kinakuvuta chini kikaweze kuinama, kile ambacho kinakutatiza kikuachilie. Ruka juu, piga kelele ili chochote kile kinachopangwa kinyume nawe Bwana kizushe. Ni kelele tu ziwezazo kuangusha kuta. Bwana asifiwe sana. Je, uko tayari? Usipige ile uchovu uchovu jamani. Tunataka tupige kelele hata mbinguni isikike, na kule kuzimu shetani ajue kwamba wana wa Mungu wanasherehekea ushindi wa Bwana. Uko tayari? Moja. Uko tayari? Mbili, tatu. Haleluya! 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 Amen. Amen. Kaa chini sasa. Bwana asifiwe sana. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ile ya 4. Mstari wa 2 na wa 3. Bwana asifiwe sana. Leo nazungumzia ni nini kilicho mikononi mwako. Tunasoma Kutoka 4 kuanzia mstari wa 2. Inasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Haleluya. Sote tuseme amen. Haleluya. Kuna kazi mlimani, kuna sarakazi kwa mlima. Musa na Mungu wake wako mlimani. Ni mazungumzo inaendelea, lakini watu wawili hawapatani. Yaani Mungu na Musa hawapatani. Mungu anajaribu kumtuma Musa mahali, Musa amekataa. Haleluya. Enda, anasema siendi. Nasema enda, Musa akasema hapa siondoki. Haleluya. Yaani ule mchezo ambao tulikuwa ukiwa mtoto mdogo unatuma enda, alafu unafanya hivi. Haleluya. Hutaki.
Na hujui kwamba anayezungumza nawe ni babako au mamako, kwamba chochote anaweza kukufanyia. Akiamua kucharaza, ukatae ukubali, anakutandika. Akiamua kunyima chakula, atakunyima chakula. Yeye ndiye kusema, lakini unajifanya kwamba huwezi kukubali au kwenda mahali anataka uende. Musa amekataa. Bwana asifiwe sana. Na anakataa kwa ana sababu zake. Anaangalia historia yake, anaangalia iliyotangulia, yale aliyofanya miaka iliyopita, anaangalia dhambi alizozifanya, anaangalia mtu aliyemuua. Bwana asifiwe sana. Na Mungu naye anamtuma arudi kule kule alikofanya mabaya, hata ikiwa mimi sikubali. Haleluya. Kuna msemo huko nilikozaliwa, huwa wanasema kwamba niliyokunya huko bado haijakauka. Haleluya. Yaani yale ambayo haijakauka inamaanisha inanuka. Amen. Kwamba umekuchafua na wanakuambia urudi huko, hauwezi kubali kwa sababu yale unakumbuka uliokosa. Amen. Nasema hivi kwamba ukiangalia historia yako huwezi kumtumikia Mungu. Ukiangalia ulioyatenda huwezi kumtumikia Mungu. Ukiangalia dhambi ulizozitenda itakuwa hata aibu kusimama kwamba unafanya ambayo Mungu anataka kufanya. Amen. Usiangalie yaliyopita, yaliyopita yamepita. Sasa wewe ni mtu mpya. Bible katika kitabu cha Korintho inasema, na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote ni mapya. Haleluya. Musa bado anaangalia ya kale, anaangalia aliyofanya huko, anaangalia shida alizojiletea, anaangalia dhambi alizozitenda, anaangalia damu aliyoimwaga, na anaambiwa arudi huko akomboe Israeli. Anasema tuma mwingine. Haleluya. Mimi naitwa sitoki hapa. Amen. Naye Mungu anasema ni wewe, kwa sababu hakuna mwingine ambaye nimemwandaa kama wewe. Hakuna mwingine ambaye nimemtengeneza kama wewe. Hakuna mwingine ambaye nimemlea na nikamtengeneza nikamwandaa kwa kazi hii isipokuwa wewe. Haleluya. Ujue kwamba chochote ulichopitia, dhambi zote ulizozifanya, ilikuwa kati ya maandalizi yako. Mungu aliruhusu itendeke hivyo ili akuandae kwa kazi iliyo mbele yako. Bwana asifiwe sana. Nafikiria hujapata vizuri. Nasema chochote ulichopitia, chochote ulichotenda, uchafu uliojichafua nao, dhambi ulizozitenda ni kati ya maandalizi ambayo Mungu alikuwa anakuandaa nayo. Kama angetaka itendeke hivyo, angeizuia isitendeke. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana aliruhusu itendeke akuandae. Hata yale unayopitia leo ni maandalizi. Yale unayopitia sasa bado ni maandalizi. Haleluya. Shida hizo unazozipitia, mateso hayo unayopitia, nasema ni maandalizi kwa ajili kuna kazi mbele yako, kuna kazi mbele yetu, lazima tuifanye. Hata adui akiapa, hata adui akiinua, devil worshippers, hata wachawi wakiapa kwamba hawa tutawasimamisha, hawa tutawazuia, spidi wanaoenda nao ni kali, ni maandalizi. Haleluya. Wanatuchochea, Amen. Hatuogopi, tunasonga mbele. Hatuogopi devil worshippers. Hatuogopi wachawi. Wao ndio wanatuogopa, ndio maana wametishika. Kama hawangekuwa wanatuogopa hawangesema hivyo. Wametuogopa. Bwana asifiwe sana. Na lazima tusonge mbele. Usiruhusu chochote kikakugandamiza. Amen. Unaandaliwa kwa kazi. Nasema unaandaliwa kwa kazi. Yeyote anayenitazama, nasema unaandaliwa kwa kazi. Hayo matatizo uliyopitia na yale unayopitia leo, kuna kusudi na lengo, unaandaliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana hajashindwa kuponya. Bwana hajashinda kumuinua mkeo ambaye ni mgonjwa. Bwana hajashindwa kumponya mumeo, mama yako ambaye ni mgonjwa. Haleluya. Bwana hajashindwa, lakini ameiacha iwe hivyo kwa sababu unaandaliwa. Amen. Kuna kazi mbele yako na lazima ifanywe. Amen. Hakuna askari ambaye huwa anapitia training ambayo imelegea legea, ambayo ni nyepesi. Training ya askari yeyote ni ngumu. Inafikia mahali anatazama kama kuna njia ambayo anaweza kutorokea, aache hiyo training inamtesa. Haleluya. Lakini wanaomtrain nao wako macho, wanajua huyu anaweza kutoroka. Kwa hiyo macho yao iko kwako kuhakikisha kwamba hautatoroka, utapitishiwa mpaka ufikishwe mwisho na uinuke kuwa askari. Haleluya. Na siku ya pass out, siku ambayo mnafuzu, ni furaha. Haleluya. Yaani unasahau mateso ambayo umepitia. Sasa unaitwa askari wa nchi ya Kenya au Kenya Defense Forces. Haleluya. Na vijana ambao wamefuzu ni furaha. Yaani kila mtu anashangilia, akiwaza ambaye amepitia anashangilia. Amen. Hatimaye imefika mwisho. Nasema inaenda kufika mwisho. Nasema inaenda kufika mwisho. Naona ikifika mwisho, mateso haya yanafika mwisho. Haleluya. Musa anatumwa kwa sababu Mungu anasema, nimeona mateso ya watu wangu na nimesikia kilio chao na nimeshuka mwenyewe kuwaokoa. Haleluya. Na anaposema nimeshuka mwenyewe kuwaokoa, si yeye anaenda Misri. Haleluya. Ni mtu anaenda, ni Musa anaenda, ni wewe unaenda. Haleluya. Na anaenda na wewe, kwa sababu akishuka mwenyewe Misri, Farao na Waisraeli wote watatimua mbio. Kwa hiyo ataokoa nani? Bwana asifiwe sana. Lazima atume mtu ambaye yuko kama wao, mtu anayezungumza na kukula na kutembea na kufanya kila kitu kama wao. Haleluya. Na si mwingine ametengenezwa ni Musa. Nasema si mwingine ametengenezwa ni wewe. Haleluya. Si mwingine ametengenezwa ni wewe. Ndiyo maana hayo yote yameachiliwa. Ndiyo maana mwaka umekuwa na vituko na visanga. Ndiyo maana mwaka umekuwa ni kuzika na kuzikana. Yaani ulie mpaka uwe sugu, uombe mpaka uinuke kiwango ambacho kinatakikana. Haleluya. Mwaka ujao hautakuwa kama mwaka huu. Haleluya. Mwaka huu ulikuwa unatengenezwa. Kilio hicho ni kuandaliwa. Amen. Mwaka ujao tutasherehekea. Haleluya. Wakati mwingine Mungu analeta mambo kwako ambayo unashangaa, haya nitafanya vipi?
Wakati mwingine anakuletea mtu kama yule jirani yako, yule mama mjane ambaye nyumba anayolala ukiwa nje unaona ndani vile anavyolala. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kama amelala nje na yuko ndani. Nyumba yenyewe inaweza kumwangukia wakati wowote. Naye Mungu anakupeleka pale na anakuweka mzigo umjengee nyumba. Haleluya. Na wewe mwenyewe ndio unahitaji msaada zaidi. Sasa sijui nani atasaidia nani. Haleluya. Naye Bwana anakusukuma ufanye hiyo kazi. Kama mtoto yule wa jirani, mtoto mwerevu. Haleluya. Lakini ametuma nyumbani, hakuna school fees. Wazazi hawezi kumlipia karo. Haleluya. Nawe uko hapa unasikia umlipie karo na mwenyewe hauna hiyo karo. Haleluya. Lakini unasikia msukumo ndani yako uilipe hiyo karo. Sasa ni nani atasaidia mwingine? Na msukumo huu ni Mungu anakusukuma ufanye. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambayo Musa alikuwa nayo. Anaambiwa aende, lakini hali hairuhusu. Bwana asifiwe sana. Akijiangalia haviendi, kuzungumza kwenyewe ni matatizo. Haleluya. Yale aliyotendwa kule yako, anatumwa si kwa mzamtaa, anatumwa kwa Farao. Mtu akinyosha kidole hivi tayari unauliwa, ndiye anakuambia enda. Akijiangalia nitaendaje? Haleluya. Ndiposa Mungu akamuuliza, una nini mkononi mwako? Bwana asifiwe sana. Musa akiangalia kuna kitu cha maana, anasema ni fimbo, ni mti nilienda msituni nikakata, huwa unanisaidia kutembea, huwa unanisaidia kuegemea, huwa unanisaidia kuchunga kondoo na ng'ombe za wenyewe za baba mkwe. Haleluya. Yaani umeteseka, umezushwa kiwango kwamba ni baba mkwe amekuajiri kazi. Kama huyo si hasla ni nani? Bwana asifiwe sana. Yaani kazi ulitafuta ukakosa, mpaka ukaenda ukaajiriwa ukweli. Jamani, una la kusema? Yaani hata msichana wao huwezi kumfanya hivi. Uko kwao, jaribu uone. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wewe, you mind your own business. Ni ujitulize. Hata mke akisema nasema be uko kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Musa anauliza una nini? Anasema ni fimbo tu. Yaani kitu chenyewe hakina maana, si kitu ambacho kinaweza hata kunifaa. Mungu anasema basi hiyo imetosha. Haleluya. Kila ambacho unaona kifai kinafaa. Kila ambacho unaona ni kidogo mno, hicho kinafaa. Haleluya. Una nini? Mungu huanzia pale kile ulicho nacho. Haleluya. Anaanzia kwa kidogo ulicho nacho. Hicho kikubali, aingie kati, aingilie kati. Basi hicho kimetosha. Haleluya. Akamwambia rusha chini nikuonyeshe kazi. Haleluya. Kwa hivyo fimbo ikageuka ikawa muujiza. Kila ambacho anaona hakina maana kikaanza kuwa na maana.
Kikaanza kumsaidia. Fimbo ambayo aliona haina maana na haina chochote, haina umuhimu. Hii ndio fimbo aliyoirusha chini ikageuka nyoka. Hii ndio fimbo aliyopiga nayo maji ya Misri, maji yote yakageuka damu. Hii ndio fimbo aliyoinyosha juu ya bahari, bahari ikapasuka. Hii ndio fimbo aliyoipiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Kila ambacho kilionekana hakifai. Bwana asifiwe sana. Nazungumzia una nini mkononi? Haleluya. Kila ambacho Musa aliona si kitu, Mungu alipoingia ndani kiligeuka kawa kitu. Bwana asifiwe sana. Anauliza tu una nini? Elisha mwanamke akaja kwake, mke wa mmoja wapo wana manabii, akamlilia akamwambia, bwanangu, mume wangu alikuwa nabii, unajua, lakini alikufa akaacha madeni, na mdeni wetu amekuja kuchukua watoto wangu. Haleluya. Elisha hakuomba kutoka mbinguni, alimuuliza una nini nyumbani kwako? Bwana asifiwe sana. Akamwambia na mafuta kidogo kwa chupa, yaani ile ambayo imebaki ni uto kidogo kwa chupa, iko karibu kuisha. Akasema basi hiyo imetosha. Haleluya. Kidogo ulicho nacho hicho kimetosha. Mungu huanzia pale. Haleluya. Akamwambia enda uombe mitungi, si michache, omba kwa jirani zako mitungi vile unavyoweza, na uingie kwa nyumba yako na wanao, ujifungie ndani, uanze kumwaga mafuta. Haleluya. Yaliyokuwa madogo kwa chupa ilijaza mitungi yote. Bwana asifiwe sana. Una nini mkononi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Eliya akaenda Sarepta kwa mwanamke mjane, njaa imeshika kama ile ambayo iko Turkana sasa, yaani hata kutembea ni shida, yaani umeumwa na njaa mpaka mwili umegeuka si mwili. Na mama yule Eliya akampata na okota kuni kidogo, aende apike chakula ambacho kimebaki, kwa sababu ni mafuta kidogo na unga kidogo, ale afe. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna Pastor Eliya anatokezea, anamwambia mama, nitengeneze mimi kwanza. Haleluya. Akasema, jamani, unaniweka kwa majaribu aina gani hii? Haleluya. Kwa sababu kumebaki mafuta kidogo na unga kidogo, na okota kuni niende nitengeneze mkate mmoja tule na mwanangu tufe. Haleluya. Eliya akamwambia nitengenezee kwanza. Kama ingekuwa siku hizi na Facebook na YouTube, haleluya, Twitter, haleluya, Instagram, jamani, habari ambazo zingetembea juu ya mtu wa Mungu, wachungaji ambao hawahurumii maskini, ambao wanachukua advantage ya maskini. Mtu amebakisha mkate mmoja ale, mchungaji anasema apewe kwanza. Hawa ni wachungaji aina gani? Manabii wa uongo. Habari ambazo zingetembea kwa Facebook wewe, haleluya, wangeita nabii Eliya majina yote, wangemwita mdomo bagi, tumbo karai, vitu vyote, wachungaji hao. Haleluya. Lakini Mungu ndiye anasema, kwa sababu anataka kumwokoa huyu mjane, si kumwangamiza. Haleluya. Kile kidogo ambacho kimebaki ni mbegu. Haleluya. Nasema kidogo ulicho nacho ni mbegu. Kile ambacho hakiwezi kukutoshelesha ni mbegu. Amen. Na mbegu hupandwa, mbegu hailiwi.
Bwana asifiwe. Alikuwa anaambia huyu mjane, panda na utakula hadi mvua itakaposhuka. Panda kwangu mimi nikule kwanza, alafu mafuta haitaisha na unga utaisha. Sasa yule ambaye amefaidika ni nani? Bwana asifiwe sana. Lakini wanaojua kucriticize, wanaojua kuita watumishi wa Mungu majina ni mlolongo, kwa sababu mambo ya kiroho haieleweki na watu wa kimwili. Na ukijaribu kuchunguza mambo ya Mungu huyawezi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema huyawezi. Na mwanamke alipotii alifaidika miaka 3 akila akinywa. Watu wanakufa njaa, huyu kwake ni chakula. Haleluya. Anakula na kusasa. Bwana hajawahi kusema kitu ni kwa ajili ya kuangamiza. Haleluya. Hawezi kuambia jambo kwa nia mbaya. Na sijawahi kuona Mungu mwenyewe akija kuambia watu kupitia kwa watumishi wake. Haleluya. Ingawa kila profession ina vijego vyake. Haleluya. Nasema kila profession ina vijego, yani watu vituko. Hata hii ya uchungaji ina watu vituko. Bwana asifiwe sana. Watu ambao nia yao ni kujinufaisha wako, lakini hatuwezi kuchukua makosa wengine tukabandika wote. Haleluya. Mwalimu mmoja hawezi kubandika mtoto wa shule mimba tukasema walimu wote ni wabaya. Haleluya. Mke mmoja hawezi kutandika mumewe tukasema wanawake wote ni wabaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kabla huja criticize mtu, angalia mbinguni, alafu jiangalie ndani. Wewe unayejua ku criticize, wewe unayejua kutoa makosa yako ndio mengi mno. Haleluya. Kilicho kidogo ni mbegu. Panda. Haleluya. Na ukishapanda utavuna. Haleluya. Unaongoza ujengee huyo mjane nyumba na hauna, kuna kitu ulicho nacho. Kila mtu ana kitu kidogo. Haleluya. Si upande hicho kidogo ukimwambia Bwana, hii ni mbegu kwa ajili ya kujengea ule mjane nyumba. Bwana asifiwe sana. Kama ni school fees ya mtoto au karo, na unasukuma ulipie mtoto wa mtu karo na hauna, una kitu kidogo, panda hicho, umwambie Bwana, panda hii kwa ajili ya karo ya yule mtoto. Umeweka mzigo ndani yangu, nataka kufanya kile unachonituma kufanya, lakini sina. Na panda hii nipate karo ya yule mtoto, uone kama hutapata. Bwana asifiwe sana. Ndiposa kamuuliza Musa, una nini mkononi? Unalia, hujui watakuamini au hawatakuamini, hujui utaenda vitakuwaje, una nini mkononi? Anasema ni fimbo. Akaambiwa irushe chini. Haleluya. Iliporushwa chini, Afro cinema mwanangu. Haleluya. Iliporushwa chini, wa joka, Musa wa mbio. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia, nzokuno bae, nzokuno msanangu, usikimbie. Haleluya. Ni nini anakimbia? Anakimbia fimbo kweli? Anakimbia nyoka. Yaani fimbo yake imegeuka nyoka. Na akicheza na hiyo nyoka inamuuma. Haleluya. Na huwezi kufa ukiona, hata mimi nitapiga hatua. Haleluya. Musa akapasua Mungu akamwambia, wewe bwana, mbio za nini? Rudi. Bwana asifiwe sana. Akaambia mshike, sio ishike. Haleluya. Wana lugha. Biblia inasema sio ishike na mkia. Kama angesema ishike ingekuwa fimbo. Sasa ni nyoka, anasema mshike kwa mkia. Amen. Na aliposhika kwa mkia ikageuka fimbo. Haleluya.
Amen.
Bwana anajua pa kushika, ana maelekezo jinsi ya kufanya mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kuigeuza nyoka hiyo fimbo ikiwa mikononi mwa nani? Mwa Musa. Lakini alitaka fimbo irushwe chini. Haleluya.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kuibadilisha ikiwa mkononi, lakini hawezi kuibadilisha ikiwa mkononi, lazima urushe chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kurusha chini ni kama kupoteza, kutupa. Haleluya.
Amen.
Anamwambia tupa, lakini sisi hatutaki kutupa, tumeikwamia. Haleluya. Unamwambia Mungu kama ni muujiza ufanye kama nimeshikilia, nasema siachi. Bwana asifiwe sana. Nasema ikiwa mkononi haiwezi kubadilika, au muujiza hauwezi kutendeka, rusha chini. Haleluya.
Amen.
Kidogo ulicho nacho tupa. Amen.
Amen.
Ukitaka kigeuke, tupa. Haleluya.
Amen.
Tupa chini ndoa yako, tupa chini maisha yako, ichukue mkono mpya. Rusha hicho kidogo chini. Waliosema kwamba huwezi kujenga, ujenge. Haleluya.
Amen.
Nasema waliosema huwezi kujenga, tupa hicho kidogo chini, tupa hiyo fimbo chini, uone kama utajenga. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hata ukikwamia haiwezi kusaidia. Ni fimbo tu, ni kidogo. Haleluya.
Amen.
Ni Bwana anasema kuhubiri njia kutoa si injili yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana kama amenipa kusema nitasema. Nafikiria kuhubiri njia kutoa nilihubiri mwaka uliopita katikati huko. Ni muda mrefu, karibu mwaka mzima sijawahi kunena haya. Bwana anakusudi. Haleluya.
Amen.
Tumeng'ang'ana vya kutosha, kung'ang'ana kunafika kikomo.
Amen.
Lakini lazima utupe kile kidogo ulicho nacho. Vitu vimetwaliwa, vimeisha, umebakisha kidogo, panda hicho. Haleluya.
Amen.
Panda historia yako ibadilike. Panda watoto wako waende shuleni. Panda ujenge tena. Panda umalize mradi wako. Haleluya.
Amen.
Nasema panda, rusha chini. Amen. Aliporusha chini, muujiza ukatendeka. Haleluya.
Amen.
Kuanzia siku ile, fimbo hiyo haikuwa fimbo ya kawaida. Ilikuwa fimbo kinyosha juu ya bahari, bahari inapasuka. Ukigonga nayo jiwe linatoa maji. Musa akawa anatembea na Mungu kwa njia ya fimbo. Haleluya.
Amen.
Alianza na kurusha chini. Sasa amerejeshewa kitu kingine tofauti. Nasema kile unachotupa utarejeshewa, lakini utarejeshewa kitu kingine tofauti. Amen.
Amen.
Utatoa, utatupa shilingi 10, utapokea 100, utapokea 1000. Wasomi wanaonisikiza na wale ambao hawajui mambo ya Mungu tayari wananitoa makosa. Haleluya.
Amen.
Siku hizi watu wanahubiri kiini macho. Si kiini macho. Haleluya.
Amen.
Nasema utapanda kidogo, utavuna kingi.
Hata mbegu tunazopanda huwa unapanda mbegu moja ya hindi, lakini huwa unavuna nini? Huwa inaitwaje? Hindi zima limejaa mbegu na ulipanda moja. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna hatari muujiza ukitendeka. Lazima ujue utaushika vipi, lazima ujue utaudhibiti vipi. Bwana asifiwe sana. Fimbo ya Musa imegeuka nyoka. Sasa anataka Mungu anataka amrejeshe, lakini anaishika vipi? Amen. Anaambiwa shika mkia wake, na anaposhika mkia unageuka fimbo. Kama angeshika kichwa angejua hajui. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameshika kichwa wamekufa. Haleluya. Kuna watu waliomba Bwana wabariki, wakawa waaminifu kupanda, wakawa waaminifu kusaidia watu, wakawa waaminifu kuhudumia wajane na mayatima na maskini. Bwana akawainua, Bwana akawabariki. Lakini shida ikawa kuzishika hizi baraka, shida ikawa kuzidhibiti. Haleluya. Na mwishowe zikawaua. Haleluya. Walipobarikiwa wakasahau ni muujiza huu, wakasahau ni Mungu ameleta. Sasa vya Mungu wakaviacha, wakaushika na kichwa, ikawa mali ile ni ya kununua wanawake, ni ya kununua wanaume, mali ile ni ya kunywa pombe, mali ile ni ya kwenda kwa waganga. Wanaambiwa kwamba usipopata security, usipopata ulinzi unatafutwa. Sasa ulinzi si kwa Mungu, ulinzi ni kwa mchawi, kwa mganga. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ameshika nyoka kwa kichwa. Haleluya. Ukiishika itakuuma, na ikikuuma itakuua. Haleluya. Muujiza ni hatari, lazima ujue utaushika vipi, lazima ujue utaudhibiti vipi, kwa sababu ukiingia kuna pepo wa mali. Bwana asifiwe sana. Unasikia karoho kengine kana kuingia, ponda mali, kufa kwaja. Haleluya. Na kuponda sasa ni kuingia kwa raha. Bwana asifiwe sana. Anasahau ni Mungu alimpa, na Mungu anapokupa hakupi we yako peke yako, anakupa usaidie mtu, anakupa kwa ajili ya yule mjane, anakupa kwa ajili ya yule mzee ambaye yuko katika shida, anakupa kwa ajili ya yule mtoto anayestahili kulipiwa skuli karo, anakupa kwa ajili ya mtu mwingine anayeteseka, anakupa usimame na kazi yake, anakupa usimame na huyo mchungaji ambaye amekulea akakuombea, anakupa usimame naye. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wakipata kwanza wanapotelea mitini. Bwana asifiwe sana. Anahepa. Sasa inakuwa mahali hapa si klasi yake. This is not my class. Hallelujah. Na anapotea. Na akipotea hivyo anaenda kushika muujiza kwa kichwa badala kushika kwa mkia. Hallelujah. Bwana anakupa ikufae wewe na ifaidishe mtu mwingine. Hallelujah. Sisi kama watumishi wa Mungu, kama wachungaji, huwa tunainama upande kwa mgongo ufikie baraka zako. Haleluya. Baraka zako ziko pale juu na huwezi kuzifikia, lazima upate ngazi. Haleluya. Watumishi wa Mungu ni ngazi unayopanda kufikia. Haleluya. Nakubali nyote mpande mgongoni, kila mtu achukue chake, kila mtu apande juu, avuke upande ule mwingine. Lakini ukifika juu, kumbuka Bwana asifiwe sana. Kumchukua huyu ambaye amekuwa ngazi yako, umepanda kwa mgongo wako, mchukue mikono, umvute, mvuke nyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana anatenda hivyo katika Wagalatia sura ile ya 6. Biblia inasema kwamba na mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake mema yote. Bwana asifiwe sana. Na mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake mema yote. Kwa nini hakusema mabaya yote au shida zote? Kwa sababu shida huwa tunashirikishwa, upende usipende. Bwana asifiwe sana. Lakini mema ni uchague, ni mtu achague. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi wakishapata wanasahau mkufunzi. Amen. Mshirikishe mkufunzi wako. Unapobarikiwa si zako peke yako. Kuna watu wengi ambao Mungu anataka wafaidike. Bwana asifiwe sana. Ndiposa kwanza anashughulikia roho ya uchoyo ndani yako. Anaishughulikia vipi? Wakati ambao una kidogo ambacho unastahili kula hakikutoshi, anakuambia tupa. Amen. Mpaka unalia, Mungu huyu jamani, si majaribu haya? Hiki ndio kipekee nilicho nacho. Mungu anasema nini? Tupa, peana. Anaua roho ya uchoyo. Haleluya. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunafundishwa na wazazi wetu kuua roho ya uchoyo. Analeta ndizi moja na anapatia yule ambaye anajua ni mchoyo mchoyo. Bwana asifiwe sana. Alafu anakuambia wagawie wenzako. Unaona mtoto anaanza nini? Hataki. Bwana asifiwe sana. Na ukikataa wanyang'anywa, wanapea wengine na wewe unakosa. Haleluya. Kitu ambacho alikuwa anajaribu, wanaua roho ya uchoyo. Lakini siku hizi mtoto akikatalia, unamwambia mami, babi usijali, unaenda kununua kingine kupatia wengine. Yaani wakuza mchoyo. Haleluya. Wale ya mchoyo, nakwambia hata we mwenyewe hata kufaa. Hata we mwenyewe wacha uzeeke, ulimlea mchoyo utalia. Bwana asifiwe sana. Lazima roho hiyo tuiue ndani ya watoto. Patiana, mwambie peana wenzako. Akikataa nyang'anya. Wape. Alia na tena akilia sana unakota. Hivyo ndio unaua roho ya uchoyo. Bwana asifiwe sana. Wacha aliye leo, aliye kesho atajua kwamba ukikataa kupeana wanyang'anywa. Sasa ukimwambia peana, anavunja raka ili asikose. Bwana asifiwe sana. Roho hiyo imekufa. Naye Mungu anaiua kimpango. Kile kidogo ulicho nacho unaambia peana. Amen. Kwamba panda. Mungu hajashindwa kukubariki hata kabla hujapeana. Ana uwezo wa kufanya chochote. Lakini kuna kitu anang'ang'ana kuua ndani yako. Kwa sababu hataki kubariki jambazi. Haleluya. Nasema hataki kubariki jambazi. Haleluya. Sumulize jirani yako, we ni jambazi. Yaani ukipata ni kama paka. Paka akikuona na kitu ni akipita kwa miguu. Wacho mrushia alafu peleke mkono. Yale makucha utapigwa. Yaani hutaamini ni chako ambacho umempa. Bwana asifiwe sana. Na kuna paka katika nyumba ya Mungu. Haleluya.
Wakati wanataka kwa Mungu ni kama paka, maombi mengi nini, lakini wacha apate. Haleluya. Mungu ajaribu kupeleka mkono, anapigwa makucha. Amen. Bado mpo? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutaiua hiyo roho, ipende isipende. Amen. Mwambie jirani yako ife katika jina la Yesu. Haleluya. Tusome Mhubiri 11. Mhubiri 11. Mstari ule wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka mpaka mstari wa 6. Mstari wa kwanza unasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mstari wa 6 unasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Haleluya. Anaanza kusema kwamba tupa chakula chako usoni pa maji. Amen. Tena sasa tu maji, maji mengi. Na anasema maana utakiona baada ya siku nyingi. Haleluya. Ya Kiingereza inasema throw your bread. Nani anajua mkate? Haleluya. Siku hizi mkate unachezewa. Siku zetu kama kulikuwa na kitu kitamu ilikuwa mkate. Yaani mtu akunyime kitu kingine lakini asikunyime mkate. Haleluya. Sasa huo mkate siku zile ndio anakuambia utupe juu ya maji mengi. Kwambia unacheza wewe. Haleluya. Na vile ni mtamu, nitupe. Lakini Mungu anasema tupa mkate juu ya maji mengi. Tupa chakula. Waambie Mturkana sasa atupe chakula juu ya maji, mtauana. Haleluya. Lakini ni Mungu amesema tupa, na baada ya siku nyingi utakiona. Nafikiria mmeshawahi kutupa mkate, au kuna watu ambao wana staili yao ya kunywa chai na mkate. Huwa anachovya kwanza ndani ya chai, uloe yaweke. Haleluya. Hata ukilowesha maji wenyewe hauna sura, yani haupendezi. Na naambiwa baada ya siku nyingi atauona. Amen. Baada ya siku nyingi utauona. Hii utaielewa tu ukiwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Utaielewa tu ukiwa na roho wa Mungu. Lakini kama hauna roho wa Mungu, hii haiwezekani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anaendelea kusema kwamba maana wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Si jamani angesema mgawie mmoja, 7 wote, kwani vya kugawia vinatoka wapi? Haleluya. Tena si 7, anasema hata 8. Si ni majaribu haya? Na Mungu hakujaribu, anakuelezea kwa sababu anakupenda. Anamaanisha uwe mtu wa kupeana. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kusaidia. Ukiona maskini mpe. Na Biblia inasema ukimpa maskini umkopesha Mungu. Haleluya. Ukiona mtu yuko katika shida, kama una uwezo msaidie. Haleluya. Wakati huu ambao kuna shida, kuna watu na bili za hospitalini, hata wameanzisha WhatsApp group, Wamekuweka, wamekuadi, wamekuweka. Haleluya. Lakini uko nazo na huwezi kufanya nini? Kusaidia. Wewe ni mjuzi tu wa kusoma jumbe za wengine kwa hiyo wall na kuchangia maneno. Wanataka pesa, si maneno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakuona. Haleluya. Zilizo mfukoni Mungu anaziona. Hata Biblia inasema kwamba heri uende kwa nyumba matanga kuliko nyumba harusi. Yaani mahali kuliko na shida, watu wako katika mahitaji, kuwa hapo. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa katika uwezo, jamani, saidia. Unless hauna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tupa chakula chako juu ya maji, na bado ya siku nyingi utakiona, kwa sababu hujui ni baa gani litakalosimama juu ya nchi. Na kama ulimfaa mtu siku fulani, haleluya, ukimsaidia mtu fulani ni deni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati baa litakuja juu ya nchi, baa litakutembelea, naye atakukumbuka, na hata asipokukumbuka, Mungu atagusa mtu mwingine akukumbuke, kwa sababu unachopanda lazima uvune. Haleluya. Mema unayotendea wengine huzunguka ikakurudia. Anasema panda asubuhi, panda dhuhuri, panda jioni, hujui ni ipi itakayomea, ni hii, ni hii, au zote zitafaa sawa sawa, hujui. Hayo ni ya Mungu, endelea kupanda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema endelea kupanda, usichoke. Endelea kuwafaa wenzako, endelea kusaidia aliye katika shida, endelea kusimama na kazi ya Mungu, endelea kusimama na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Endelea kupanda, hujui ni ipi itakayofaa. Haleluya. Si Bwana akubariki. Bwana akubariki. Najua kwamba unachukua mtazamo mwingine juu ya mambo fulani. Hautasema sina, kuna kitu ulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Hicho kidogo ndio Bwana anataka kubadilisha kiwe kingi, na kila mtu anacho. Yule mwanamke mke wa manabii aliambia una nini? Akasema tu mafuta kidogo. Alikuwa na kitu. Mwanamke Msarepta alikuwa na mafuta kidogo na unga, alikuwa na kitu. Musa mkononi alikuwa na kitu. Wewe una kitu. Amen. Nasema una kitu. Bwana akubariki. Simama. Haleluya. Nataka tu tumwambie Bwana jambo mchana huu wa leo. Atusaidie, atutie nguvu, atujalie. Roho za uchoyo zife, roho za ugumu zife. Haleluya.